Simba ikiweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mashujaa. Niko na shabiki wa Simba hapa, tunataka tujue tathmini ya mchezo.
Vile ambavyo alivyokutazama kwa ujumla zaidi. Ndugu, habari ya wakati huu?
Salama, habari yako?
Amani ipo?
Amani ipo te.
Mbona kama umepoa mzee?
Hamna, amani ipo ya kutosha kabisa.
Umeutazama mchezo wa leo Simba dhidi ya Mashujaa, kwako wewe binafsi ulidhani ulikuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mgumu, lakini tunashukuru tumepata matokeo ya alama tatu, ndio ambacho tunashukuru.
Wengi waliokuwepo na kutoa baada ya mpira kumalizika hawakuridhishwa na magoli ambayo Simba hii leo wameshinda, goli moja tu. Wewe binafsi kwako, kwa ushindi huu wa leo umefarijika na ushindi huu mdogo?
Mimi kikubwa ni pointi tatu. Ndio ambacho nimefarijika. Kikubwa nimepata pointi tatu, nashukuru. Ndio hicho ambacho.
Kiwango cha mchezaji mmoja mmoja hii leo umeburudika kwa?
Leo nimeburudika kwa nani? Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Ya, akacheza mpira ya Shabalala. Kacheza mpira mzuri sana mpaka nimeenjoy.
Sawa, niko na shabiki mwingine hapa ndugu yangu, vipi?
Sawa.
Amani vipi?
Safi.
Kidogo kidogo tusogee hapa kidogo ili mambo yawe safi. Amani ipo?
Amani ipo.
Tuitazame kamera kule ndugu yangu.
Amani ipo.
Mpira tumeutazama wote.
Ulidhani utakuwa mpira wa aina hii leo?
Hapana, sikutegemea mpira wa aina hii.
Kwa nini?
Kiwango nimeona kipo chini, sijaridhishwa nao yani.
Mchezaji gani ambaye hukuridhishwa mchezo huu wa leo?
Saido sijapenda alivyocheza.
Kwa nini Saido?
Sababu yani kiwango chake sio kama cha siku zote yani anavyocheza, alafu kocha bado yuko chini ya kiwango leo. Kiukweli leo nimeridhishwa tu na Mohamed Hussein kacheza vizuri na wengine, lakini kwa Saido sijaridhishwa naye na kocha naye ni mbovu.
Wewe ungepata nafasi ya kuvaa viatu vya benchi kikosi hiki cha leo, nani ambaye angepaswa kukaa benchi?
Leo kweli Saido yani angekaa benchi. Kama angeanza baadaye
Nafasi ya Saido sasa amekaa benchi, nani anaingia?
ingia Chama.
Chama.
Wote wapo.
Mchezo unaofuata dhidi ya Tabora United katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Dodoma. Unadhani kwa Simba hii ambayo bado inaenda mwendo wa kusuasua, utakusanya alama 6 katika viwanja vya ugenini mkoani?
Kiukweli pointi tatu tunachukua. Japokuwa kiwango chetu bado hakijaridhisha, ila pointi tatu.
Tarehe 9 ya mwezi wa pili mnakucheza na wanalambalamba Azam FC. Unadhani kwa ubora waliokuwa nao Azam, kwa Simba hii ambayo tunaitazama, unadhani ni sehemu sahihi ya Simba kwenda kuchukua pointi zingine 3 katika uwanja wa Azam Complex?
Kwa Simba kuchukua pointi tatu kwa sababu tupo kwenye mbio za ubingwa. Bado hatujafika kwenye mbio za ubingwa, bado mechi. Na uhakika pointi tatu tunachukua pale.
Sawa, kwenye msafara wowote na mwingine lazima awepo jirani huyu, swaiba wao, mtani. Vipi? Amani ipo? Umewatazama leo Simba? Wamepambana. Kiwango chao cha hii leo nadhani ni kiwango ambacho ulidhani ulipotoka nyumbani ukategemea hiki ambacho ulichokiona leo? Cha kawaida. Lakini wewe jana ulitoa sare pale Kaitaba. Kwa Simba hii sasa, wewe binafsi ulivyoitazama mchezo wa marudiano kati ya Yanga pamoja na Simba, kuna lolote ambalo linaweza likatokea kwenye mchezo huo unaofuata wa kurudisha zile tatu Simba?
Simba jinsi nilivyoona wanacheza muda huu
Mchezo tumeutazama, ni mchezaji gani leo kwako wewe umefurahishwa kwa ubora ambao aliouonyesha?
Simba.
Simba.
Kiufupi Chama alivyoingia mchezo ndio nimefurahia kiukweli.
Ukiulizwa swali katika kikosi cha Simba kwako, ni mchezaji gani ambaye kwako wewe ungetamani aendelee?
Simba pale.
Kikubwa nimepata pointi tatu, nashukuru.
Ndio hicho ambacho
Kiwango cha mchezaji mmoja mmoja hii leo umeburudika kwa
leo nimeburudika kwa nani, Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Ya akacheza mpira ya Shabalala. Kacheza mpira mzuri sana mpaka nimeenjoy.
Sawa, niko na shabiki mwingine hapa ndugu yangu, vipi?
Sawa.
Amani vipi?
Safi.
Kidogo kidogo tusogee hapa kidogo ili mambo yawe safi. Amani ipo?
Amani ipo.
Tutazame kamera kule ndugu yangu.
Amani ipo.
Mpira tumeutazama wote.
Ulidhani utakuwa mpira wa aina hii?
Hapana, sikutegemea mpira wa aina hii.
Kwa nini?
Kiwango nilichoona kipo chini, sijaridhishwa nao yani.
Mchezaji gani ambaye hukuridhishwa mchezo huu wa leo?
Saido sijapenda alivyocheza.
Kwa nini Saido?
Sababu yani kiwango chake sio kama cha siku zote yani anapocheza, alafu kocha bado kamng'ang'ania yani. Yuko chini ya kiwango leo. Kiukweli leo nimeridhishwa kuona Mohamed Hussein anacheza vizuri na wengine, lakini kwa Saido sijaridhishwa naye na kocha naye ni
Wewe ungepata nafasi ya kuvaa viatu vya benchi kikosi hiki cha leo, nani ambaye angepaswa kukaa benchi?
Leo kwa kweli Saido yani angekaa benchi. Kama angeanza Mohamed Kopo baadaye angesema
Nafasi ya Saido sasa amekaa benchi, nani anaingia?
ingia Chama.
Chama.
Wote wapo.
Mchezo unaofuata dhidi ya Tabora United katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Dodoma. Unadhani kwa Simba hii ambayo bado inaenda mwendo wa kusuasua, utakusanya alama 6 katika viwanja vya ugenini mkoani?
Kiukweli pointi tatu tunachukua. Japokuwa kiwango chetu bado hakijaridhisha, ila pointi tatu.
Tarehe 9 ya mwezi wa pili mnakucheza na wana Lambalamba Azam FC. Unadhani kwa ubora waliokuwa nao Azam, kwa Simba hii ambayo tunaitazama, unadhani ni sehemu sahihi ya Simba kwenda kuchukua pointi zingine 3 katika uwanja wa Azam Complex?
Ya, yani kweli kwa Simba kuchukua pointi tatu kwa sababu tupo kwenye mbio za ubingwa. Bado hatujafika kwenye mbio za ubingwa, bado mechi. Na uhakika pointi tatu tunachukua pale.
Sawa, kwenye msafara wowote na mwingine lazima awepo jirani huyu, swaiba wao, mtani. Vipi? Amani ipo? Umewatazama leo Simba? Wamepambana. Kiwango chao cha hii leo unadhani ni kiwango ambacho ulidhani ulipotoka nyumbani ukategemea hiki ambacho ulichokiona leo? Cha kawaida. Lakini wewe jana ulitoa sare pale Kaitaba. Kwa Simba hii sasa, wewe binafsi ulivyoitazama hii leo, mchezo wa marudiano kati ya Yanga pamoja na Simba, kuna lolote ambalo linaweza likatokea kwenye mchezo huo unaofuata wa kurudisha zile tatu Simba?
Simba kwa jinsi nilivyoona wanacheza kwa muda huu ya Yanga wanapambana juu chini, lakini kwa cha Simba bado sana
Mchezo tumeutazama, ni mchezaji gani hii leo kwako wewe umefurahishwa kwa ubora ambao aliyeuonyesha?
Kwa kikosi cha Simba
Simba.
Kiufupi Chama alivyoingia mchezo ndio nimefurahia kiukweli.
Ukiulizwa swali katika kikosi cha Simba pale, ni mchezaji gani ambaye kwako wewe ungetamani aendelee?
Simba pale Chama akiandaa sio pale.